Ni Jumatatu nyingine, mimi ni Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC kupata habari zinazojiri ulimwenguni. Karibu fuatane nami. Vyama vya upinzani DRC vyagoma kutumia kompyuta katika uchaguzi mkuu Desemba mwaka huu.
Vikaratasi tayari tumevielewa, lakini kompyuta hatuvielewe, ni mambo ya mupya.
Maonyesho ya sayansi na teknolojia yafanyika Washington DC. Leo tunaanzia DRC ambapo vyama vya upinzani nchini humo vinasema viko tayari kushiriki katika uchaguzi, lakini vinapinga utumiaji wa kompyuta katika upigaji kura na kutaka kura zihesabiwe kwa kutumia mkono. Uchaguzi nchini DRC unatarajiwa kufanyika tarehe 23 Disemba mwaka huu. Nchi za Magharibi na Umoja wa Mataifa zimetoa shinikizo kutaka uchaguzi ufanyike DRC, zikizingatia zaidi kuwa Rais Joseph Kabila amemaliza muda wake tangu mwaka 2016. Hivi karibuni upinzani nchini humo uliandaa maandamano makubwa kumshinikiza Rais Kabila kuondoka madarakani. Mwandishi wetu Austere Malivika anaripoti zaidi kutokea huko.
Huku tume huru ya uchaguzi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa imeanza shughuli zake na kuonesha wananchi na wanasiasa namna ya kutumia kompyuta wakati wa kupiga kura, vyama vya upinzani hapa jijini vimepinga vikali utumiaji wa kompyuta na kuomba uchaguzi ufanyike kwa kutumia mkono kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma.
Tunapinga kompyuta kwani waliounga wenyewe kompyuta, government ya Korea inatupatia angalisho kusema ya kuwa haione kama hiyo kompyuta itasaidia wakongomani kwa kupata iliyokuwa matokezi mazuri ya uchaguzi.
Chama tawala na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema utumiaji wa kompyuta utarahisisha uchaguzi kwa haraka na ni muhimu kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili uchaguzi ufanyike kwa haraka.
Napenda kutumia kompyuta ya uchaguzi sababu ni hii inaturahisisha mbio tuweze kuchagua Disemba, kwa sababu kwa tume huru wanasema kama haitakuwa na chombo hiki tutaongeza tena muda fulani kwa kalenda, hivi tatusukuma tena nyuma, hatuwezi kukubalia ile.
Kufuatia malalamiko ya upinzani ambao umetoa mwito kwa raia kupinga kompyuta hizo, tume huru ya uchaguzi imetoa mfano kwa wanahabari katika mji wa Goma na kuwaonesha namna uchaguzi utafanyika katika juhudi za kuwaondoa watu wasiwasi kuhusu matumizi ya kompyuta katika uchaguzi na kupiga kura.
Ni chombo kizuri sana juu ya kazi, inarahisisha kazi ya uchaguzi na inatupermettre kama sisi CENI tukuwe na mabulletin yenye itatupermettre tufanye kazi mzuri.
Hapa ni Tume Huru ya Uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikielezea na kuonesha waandishi wa habari kompyuta itakayopigia kura ambayo hivi sasa imeleta tofauti kati ya wanasiasa wa upinzani pamoja na chama tawala, na huku serikali ya Korea ikisema kwamba haitambue kompyuta hizo. Mimi ni Austere Malivika kutoka hapa Goma.
Shukrani Austere Malivika, na tutasubiri tuone basi uamuzi utakuwa vipi. Naam, na tukitupia jicho hapa Marekani, maonyesho ya sayansi na teknolojia maarufu kama STEM yamefanyika mwishoni mwa juma hapa Washington DC na kuunganisha zaidi ya watu 3500 kutoka majimbo mbalimbali nchini. Watu walionyesha kazi zao na ubunifu wa aina mbalimbali wa kisayansi. Sunday Shomari alihudhuria maonyesho haya na hapa anakuja na taarifa kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa huko.
Great job, Asimo. Well done.
Maonyesho haya ya tano ya sayansi na uhandisi nchini Marekani maarufu kama STEM yanaunganisha wadau wa sayansi kote nchini Marekani, ikiunganisha taasisi binafsi za kiserikali na vyuo vikuu mbalimbali. Moja ya vivutio vikubwa ilikuwa ni robot iliyotengenezwa na kampuni ya Honda na kupewa jina la Asimo. Robot huyu, kwa mujibu wa mratibu wa wahandisi wa kampuni ya Honda kutoka Marysville, Ohio, ametengenezwa akiwa na uwezo mkubwa wa kusikia na kukimbia kwa kasi, kuelewa maswali na kuweza kuwasiliana na binadamu kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka iliyopita.
Honda is always looking for new and innovative ways to help
Honda siku zote inatafuta njia mpya ya ubunifu ili kusaidia watu katika maisha yao.
ili nao waweze kuchangia jamii zao.
Kampuni hii ya Honda ilifungua kitengo cha kushughulika na utengenezaji wa robot zaidi ya miaka 30 iliyopita. Kampuni hii pia ilitangaza toleo la kifaa kiitwacho Unicob ambacho kitasaidia watu wasio na uwezo wa kutembea mwendo mrefu au wenye ulemavu wa miguu kuweza kusaidiwa kutoka sehemu moja mpaka nyingine wakitumia tu uzito na nguvu ya mwili wao bila kugusa au kusukuma kitu chochote. Mmoja wa vijana waliovutiwa na mpango huu wa Honda kuingia katika utengenezaji wa robot ni mtengenezaji robot kijana na pia mwanafunzi wa sayansi kutoka shule ya sekondari ya Richmond, Virginia, Becky Button.
I saw the Honda robot, I kind of looked at the engineering.
Nimeona robot ya Honda na nimeangalia ufundi wake. Kila kitu kimefikiriwa kwa ubunifu mkubwa. Nikiwa natengeneza robot nyumbani, naunganisha vifaa pamoja nikitarajia kila kitu kitafanya kazi. Lakini hapa kila kitu kimefikiriwa sana.
Kampuni ya Erector Engineering inawapa vijana na watoto nafasi kubwa ya kuwa wabunifu katika banda lao na vifaa mbalimbali vya kutengeneza robot au magari, na watoto hao wanatumia uwezo wao wa ubunifu kuweza kutengeneza na kujichukulia nyumbani. Justin Olocruz ni afisa wa kampuni hiyo.
Real tools, you're using screwdrivers, wrenches, you're using real nuts and bolts to assemble things, and you're getting that real world experience.
Tunatumia vifaa halisi kwa hawa watoto kutengeneza vitu huku wakipata ujuzi wa kweli wa hali halisi ya mambo.
Moto ni moja ya ajali zenye changamoto kutambua chanzo chake. Kampuni ya Explore Labs inafanya kazi ya kutambua chanzo cha ajali za moto. Kelly Kena ni afisa wa kampuni hiyo.
It's almost like walking into the last page of a book.
Ni kama kuanza kusoma na unakutana na ukurasa wa mwisho wa kitabu au ndio ulionao. Kwa hiyo inabidi utumie ushahidi na njia za kisayansi kujua chanzo cha moto.
Nayo kampuni ya Lockheed Martin ikishirikiana na NASA inafanya safari za kwenda kwenye sayari ya Mars inayojulikana pia kama sayari nyekundu. Kampuni hii imejenga kwa kutumia kompyuta picha zinazofanana na chombo kinachokwenda Mars kutoka anga za juu kwenye orbit. David Welch ni afisa wa kampuni hiyo.
It's a way to inspire kids. So we've created a
Ni njia ya kuhamasisha watoto, kwa hiyo tumetengeneza kitu kinachofanana na hali halisi ya anga za juu, kitu ambacho watoto wanaweza kujaribu, ikiwa ni pamoja na hatua 5 tofauti kwenye anga za juu.
Maonyesho haya ya kila mwaka yana lengo la kuinua vipaji na kuongeza hamasa ya kujifunza masomo ya sayansi kwa vijana nchini Marekani, katika moja ya maeneo makubwa katika jiji la Washington DC, kwenye jengo la Convention Center lenye ukubwa wa mita za mraba milioni 2.
Naam, na hayo ni baadhi tu ya maonyesho ya sayansi zaidi ya 3,000 yanaonyeshwa hapa katika kituo cha Convention Center, Washington DC. Jina langu ni Sunday Shomari.
Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ameshinda muhula wa tatu katika uchaguzi wa Jumapili baada ya msimamo wake mkali dhidi ya wahamiaji kukiwezesha chama chake cha Fidesz kupata wabunge wengi kiasi cha theluthi mbili katika uchaguzi huo. Orban ametaja ushindi wake kuwa ushindi mkubwa na kuapa kuimarisha utamaduni wa Kikristo. Rais wa Marekani Donald Trump amemlaumu mwenzake wa Russia Vladimir Putin pamoja na Iran kwa madai ya kusaidia katika shambulizi la kemikali ya sumu nchini Syria siku ya Jumamosi. Wanaharakati na madaktari nchini Syria wanasema kwamba watu 40 wameuawa kutokana na sumu ya klorini inayodaiwa kutumiwa na wanajeshi wa serikali iliyowalenga wapiganaji karibu na Damascus. Trump anashutumu Russia na Iran kwa kumlinda rais wa Syria Bashar al-Assad na kuruhusu jeshi la nchi hiyo kuendelea kutekeleza maafa. Mmiliki wa kampuni ya mawasiliano ya kijamii Facebook Mark Zuckerberg ameomba msamaha kwa kile alichotaja kuwa kama kuvunja imani ya watumiaji wa mtandao huo milioni 87 kufuatia shutuma za taarifa ya watumiaji hao kutumika na kampuni ya Cambridge Analytica katika kampeni za kisiasa bila idhini yao. Zuckerberg anatarajiwa kuhojiwa na bunge hapa Marekani kuhusiana na kashfa hiyo, lakini haijabainika iwapo hatua zozote zitachukuliwa dhidi ya kampuni ya Facebook iwapo itapatikana na hatia. Na spika wa bunge la Somalia Mohamed Osman Jawari amejiuzulu baada ya wiki tatu za mvutano wa madaraka kati yake na waziri mkuu.
Waziri wa Katiba Abdurahman Hosh Jibril ametangaza kupitia mtandao wa Twitter kwamba Spika Jawari amewasilisha barua yake ya kujiuzulu asubuhi ya leo. Wabunge wanaomuunga mkono Waziri Mkuu Hassan Ali Khaire wanamshutumu spika kwa kukiuka sheria za bunge na uzembe kazini.
Naam, shukrani sana kuendelea kutazama Duniani Leo kutoka Washington DC. Na hivi leo basi tunamulika kuhusu maisha na utaratibu mzima wa elimu katika chuo kikuu cha Senegal tukilinganisha na vyuo vingine barani Afrika. Taarifa zinasema kwamba bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara lina idadi kubwa ya vijana duniani inayozidi kuongezeka ifikapo mwaka 2030. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa eneo hilo litakuwa ni makazi ya robo ya watu duniani wenye umri wa kati ya miaka 15 mpaka 24. Swali ni kwamba nchi za Afrika zitakabiliana vipi na kizazi hiki kipya ambacho kinataka elimu na ajira? Vyuo vikuu barani humo tayari vinakabiliwa na mambo mengi. Hii ni ripoti ya kwanza kati ya ripoti tatu kuhusu chuo hiki. Idi Ligongo anasoma ripoti hii.
Darasa linaendelea. Insha Diop yuko nje ingawaji amewasili dakika 30 mapema.
Si on veut vraiment avoir une place,
Ikiwa unataka nafasi ya kukaa, unatakiwa kufika hapa saa 6 mchana au hata saa 5 asubuhi kuhudhuria darasa ambalo linaanza saa 9 mchana.
Kuna zaidi ya wanafunzi wa sheria 3,000 wa mwaka wa pili kama Insha katika chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop. Ukumbi mkuu una uwezo wa kuhudumia watu 2,000.
je vais essayer de photocopier le cours.
Nitalazimika kutoa nakala za masomo yaliyofundishwa na kwamba maelezo ya mwalimu kwa kweli ndiyo nimeyakosa.
Takriban asilimia 60 ya wanafunzi hapa walishindwa mitihani mwaka jana. Watawala na wafanyakazi wanalaumu idadi kubwa ya wanafunzi. Chuo hiki kilipoanzishwa mwaka 1957 kilijengwa ili kuhudumia wanafunzi 6,000. Idadi imekuwa ikiongezeka na kufikia 25,000 kadri miaka ilivyokwenda, lakini kuna zaidi ya wanafunzi 100,000 waliojiandikisha. Insha anashirika chumba chuoni hapo ambacho ni cha watu watatu, lakini na wanafunzi wengine 7.
On a 4 matelas.
Tuna magodoro 4 ya ziada. Unaona, 1, 2, 3 na 1, 2, 3 hapa. Baadaye tutayaweka mawili hapa na mawili pale. Hayo ni 4. Na mawili mengine zaidi watalala hapa na wengine pale. Jumla ni watu 8.
Wataalamu wanaona ni bomu linalosubiri kulipuka. Karibu nusu ya idadi ya watu nchini Senegal ni chini ya umri wa miaka 14. Ni mfumuko wa idadi ya watu. Wakati huo huo, kumaliza masomo ya sekondari kuna zidi kuongezeka. Mwaka wa 2013 serikali ilizindua mpango mkubwa wa mageuzi katika elimu ya juu. Chuo kinapanuliwa na vyuo vikuu vipya vinajengwa ikiwemo kwa njia ya mtandao. Serikali pia inatoa mikopo kwa vijana wadogo ili kuhudhuria masomo katika taasisi binafsi.
Il y a eu un retard, mais le Sénégal aujourd'hui a pris le taureau par.
Kumekuwepo na uchelewesho, lakini hivi leo Senegal imechukua hatua madhubuti, ni mfano kwa nchi zingine za Afrika.
Kawaida inajengeka na kugeuka maandamano, ingawaje mivutano imepungua ukilinganisha na miaka iliyopita.
Cette année, nous autres étudiants, nous nous sommes vraiment battus.
Mwaka huu tumepambana vikali kuzuia migomo ya wanafunzi. Imesaidia na tunajitahidi kiasi au tumefanikiwa kidogo kwenda kwa mujibu wa kalenda ya masomo.
Wanafunzi wanafanya kazi kwa bidii kuepuka kutumbukia katika mapungufu yaliyojitokeza.
Naam, na hapa ndio tunakamilisha Duniani Leo. Ulikuwa nami Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote. Usikose kuungana nasi tena kesho kwa habari nyingine, na pia tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com kujua mengi yanayojiri kule.